Baada ya Diamond Platnumz kutoa onyo kali kwa mrembo Gigy Money, sasa hivi Ali Kiba ameona yeye pia asipoe, atoe tu onyo. Yaani ndio maana juzi bana nilisikia Harmonize anasema jamani, kama kuna time wanaungana hivi kwa kuwa baadhi ya vitu wanavyovifanya vilienda sawa hivi. Sasa huyu ni Ali Kiba sasa hivi ametoa onyo kali sana kwa Gigy Money. Unafahamu kama ipo story tunayoifahamu mimi na wewe sasa, si ndio kwamba Ali Kiba na Gigy Money wamewahi kuwa na mahusiano miaka kadhaa hivi iliyopita nyuma huko. Tena Gigy anasema hiyo kipindi alikuwa kama kidogodogo hivi, kitoto cha shule, so kilikuwa kama akijielewi. Aliingia kwenye mahusiano na mtaalamu wa muziki wa Bongo Flava Bwana Ali Kiba. Unafahamu pia kama Ali Kiba ni msanii ambaye hapendi kabisa kuzungumzia mambo za kimahusiano na si mtu kabisa ambaye anapenda sana haya maskendo. Sasa ukiona Ali Kiba amefikia time ya kukujibu, basi jua umemboa sana. Juzi tuliona tofauti kati ya Gigy pamoja na Ali Kiba zimewekwa pembeni kwa sababu tuliona wakipali pamoja, na ukizingatia pia kwenye baadhi ya interview ambazo amekuwa akizifanya Ali Kiba, Gigy Money mwenyewe amekuwa akisema kwamba ana wish na anatamani kidogo angalau basi yeye na Ali Kiba waweze kukumbushia ile zamani enzi zao bana. Licha ya Ali Kiba kuwa ameoa, Gigy bana hanaga baya, in short hana dhambi kwenye hilo. Yeye ni mtu fulani hivi. Waswahili bana huku mtaani wanaita mama huruma, yani huruma ni nyingi sana. So yeye amesema hivyo kwamba yupo tayari. Sasa Ali Kiba baada ya kuona hizi stories zinazidi kushika hatamu, kwa maana yeye amekuwa kimya, naona ameona huu kimya wangu utakuja kuniponza huu. Hatimaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hili ni onyo kali tu kwenda kwa Gigy Money. Lakini humo ndani pia Ali Kiba anasema hajawahi kutembea na Gigy Money. Da? Hiyo wanaita wataalamu kukataliwa ama kukanwa mchana kweupe, ndio kitu ambacho kimetokea hapa. Unafahamu pia kama moja kati ya jambo zuri ambalo huleta raha ni pale ambapo unakuwa proud kutoka na mwanaume alafu na yeye pia anakuwa proud. Ali Kiba amekuwa kimya muda mrefu, hajawahi kulizungumzia hili. So nafikiri Gigy pia kwa upande wake ameona kama mbona Kiba kama yuko proud sana na hizi story, acha niendelee kuzungumza. Sasa jana kuna interview ambayo alifanya Gigy na akasema kwamba kiukweli kwenye maisha yangu mimi sijawahi kutembea na Diamond Platnumz, lakini Ali Kiba nimewahi kutembea naye. Amelirudia tena juzi hili. Sasa Ali Kiba ameona isiwe kesi Gigy bana, mbona kama we kuzoea watu hivi. Ali Kiba amekuja kujibu kwenye Instagram account yake, na huu ni ujumbe ambao ameutuma kwa Gigy Money. Anasema hivi, mimi naomba nimnukuu. Ali Kiba anasema Gigy Money OG, kwa maana ya kumtagi, anasema iwe mwanzo na mwisho wako kukusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi. Sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense now. Haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe. Da. Sasa hapa tunajiuliza hizi mbwembwe za Gigy Money kutoka na Kiba nini? Hapa kama tumepigwa hivi. Sema inawezekana bana, ila sitaki kuamini kwamba Gigy haya anayoongea yote kweli hajawahi kutembea na Ali Kiba. Gigy anasema ametoka na Ali Kiba then ametoka na Abdu Kiba, kwa maana ya kaka na dogo. Na kuna kitu Gigy alitudanganya, alisema alikuwa hajui kama hawa jamaa eti ni bandugu. Du, we Gigy, kufanana kote huko kweli. Sijui kama tunaelewana hivi. Mimi nafikiri ime sound poa, ila nawaza tu kwa sauti. Hata told you pia kwamba eti Gigy atakuwa kweli anaamka tu usingizini anaanza kuropoka. Ali Kiba ametoa hilo ndo jibu, na yeye anasema pia kwamba anasema kwenye maisha yake yeye hajawahi kutembea na Gigy Money na wala hajawahi kuwa ex wake. Kwa hiyo Gigy yeye anaomba mkome. By the way, ni kutoe tu wasiwasi kwamba tupo na jibu la Gigy Money baada ya hiki ambacho amekizungumza Ali Kiba, baada ya Ali Kiba kukataa kabisa kwamba yeye na Gigy Money hawajawahi kuwa na mahusiano hata siku moja. So Ali Kiba anasema sitaki kukuona ukiongelea tena jambo hili kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba kama ilitokea ilishapita. Kwa sababu Gigy mwenyewe amesema kwamba yeye alisema amewahi toka na Ali Kiba na sio Diamond kama watu wengi wanavyodhani. Si ndio? Sawa bana. Ali Kiba ndo huyo amekataa kwamba hajawahi kufanya chochote na Gigy Money. So Gigy, inabidi uchukue hiyo hapo bana.
Anasema hataki kusikia kabisa mzee baba unamwongelea tena kuhusiana na yeye kutoka na wewe. So Gigy kwake ni kama raha inampa anaposema mimi nimetoka na Ali Kiba, sijui anaenjoy nini, ila hivyo ndo vitu vinavyokwenda. Ila bro, fahamu ya kwamba Gigy amemiss lile penzi la kitambo. Hehe. Oi samba.